So, unajua hata jana wenyewe wanacheza nguvu hawana.
Kivipi?
Kilichoharibia Dogo Bichwa. Dogo Bichwa ni Saido. Dogo Bichwa yule bwana amechoka. Inafika kipindi ana dribble anaacha mpira mwenyewe.
Aliupiga mwingi.
Yaani akili kule mbele tena ya kufinisha. Saido alichobaki ni kugombania uwenyekiti Bujumbura na kuongoza wazee kusuluhisha ndoa za watu.
Choma haya kweli haya.
Sio kucheza mpira.
Yaani ukiangalia kwa usahihi mpaka leo unajiuliza kwa nini kuna baadhi ya wachezaji pale Simba bado wapo. Unajua unapokuwa klabu namba 7 Afrika, ushaelewa? Inabidi usajili wachezaji wanaoendana na hadhi ya timu yako. Ushaelewa? Unajua hadi ASEC Mimosas wanaingia uwanjani wanamwamkia Saido. Anafuata nini uwanjani? Vijana wapo, wapewe nafasi, yule ni faza.
Kitu kimoja sichojua, mazoezini wakiamka tu cha kwanza wanaenda chumba cha Saido anagonga alo.
Baba, sema baba.
Shikamoo Saido, Benchika.
Ah, bwana tuma bwana. Kwani Saido, Chome, Saido ana miaka mingapi?
Benchika.
Saido ya kwenye nani ya reality anaenda 50 na uchafu.
Ah.
Sio kwambia.
Saido.
Saido
Wewe miaka 51.
yule umri umeenda.
Ah, wewe kilegele. Hivi Saido ana miaka mingapi?
Nyie mmemwekea 50. Mbona mmempendelea? 51? Ah bwana.
Ana ngapi?
Oya kile chuma hebu kiangalieni kwanza ule ugoko. Alafu shuka kwenye komwe. Oya we, akili inataka mwili hautaki ila ana force ndio maana ukuta anaanguka. Ile chuma kile nikikiangalia kile kama sio 58 kinakimbilia 60. Mchezaji sikiliza. Yaani umri wa mchezaji unapoanza kujulikana ameshacheza miaka kibao kujitafuta tafuta.
Siri kabisa.
I'm telling you sure from my heart.
Kitu kimoja Mavala nataka nikwambie. Unajua bwana Simba madunduka nao wanazingua. Hivi wewe unamtoa top scorer namba 2 wa ligi.
Alikuwa na goli 10 na ngapi?
Eti ndio unamweka eti yule Fred. Yule si mwanariadha yule. Unajua Fred mgonjwa.
Nasikia anaingia kwenye mfumo.
Ukimwangalia Fred sura yake inaonyesha kabisa huyu anaumwa.
Anaitwa Fred Funga Funga. Anaitwa Fred Funga Funga. Unaambia huyu jamaa anafunga hadi dhambi zetu. Mbona kama hatari. Unaambiwa Fred Michael nafasi moja anafunga goli 3. Navaa viatu vya usemaji.
Umepigwa na kitu kizito.
Huyo mchezaji akitua Tanzania mgao wa umeme unaisha. Hatari huyo.
Lakini mchome.
Sasa bado tumelimisi ile shairi la Pacome bwana, wananchi Turudie ile shairi bwana Pacome.
Turudie.
Profesa wa Funtibo, hiyo mnasema.
Tunaitikiaje sasa hapo?
Hapo unajua
Tunaitikiaje hapo?
mnasema mwamba huyo.
Okay.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza.
Mwamba.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza.
Mwamba.
Ni mtu hatari umwite Pacome
Pacome Zouzoua.
Dimbani anataka nini mtu mwingine?
Yalla.
Fundi kama Iniesta na Zinedine.
Zinedine Zidane.
Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtu.
Nadinho mtupu.
Baadaye shairi anaimba Mchome. Baadaye tukishinda shairi mashairi na kukabidhi wewe uimbe.
Kabisa. Alafu Yanga akishinda tunatoka na ule wimbo. Hakuna Mungu kama wewe yawe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza, unaweza wewe.
Ruka Kimasai! Ruka Kimasai! Ruka Kimasai! Mama Mongori! Ruka Kimasai!